Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia inatutahadharisha tujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Haleluya. Sasa shetani atafanya juu chini akuambatanishe na sanamu yenyewe. Kama neno linavyotuambia, Efraimu amejiungamanisha na sanamu, muache. Haleluya. Kuhusu sanamu, Biblia imekataza kutengeneza sanamu, vile vitu vyenye uhai. Haleluya. Hapa ninazungumzia miti, ninazungumzia mwanadamu, wanyama. Haleluya. Yaani unakuta matunda. Hii Biblia imekataza. Hii AI kuna vitu, yani wanatoa is like picha, zile architects drawings za nyumba mbalimbali, kwamba kuna nyumba ambayo kichwa cha mtu, lakini humo ndani ni nyumba, mtu anaweza akakaa, inaweza ikawa ni mti, inaweza ikawa ni mnyama, lakini humo ndani ni nyumba. Yaani nyumba ipo katika umbo la mnyama ambayo ndio sanamu yenyewe. Inaweza ikawa nyumba ipo katika umbo la tunda ambayo hilo tunda ndio sanamu, lakini ni nyumba. Sasa ikisha kuwa sanamu, yani nyumba imejengwa kwa umbo la mnyama, inaweza ikawa ni tunda, inaweza ikawa ni kiungo cha mtu, hiyo tayari ni sanamu. Kwa hiyo inakuwa ni nyumba ya mapepo. Kwa namna nyingine unasema kwamba unaweza ukasema kwamba shetani ndio kaweka kiti chake hapo. Humo mapepo ataingia na kutoka, au ni sehemu ya mapepo kukaa na wewe. Kama huongozwi na Roho Mtakatifu utakuja kuishia katika hizi nyumba ambazo ni sanamu kabisa. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anatujulisha kwamba hii nyumba ni sanamu, sio nyumba. Mwanzilishi wa kujenga hizi nyumba ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo anatoa vipimo kamili, yeye ndo anakwambia hapa weka kiasi hiki, weka kipimo hiki, sio mapana yawe hivi, marefu yawe hivi. Yeye ndo mwanzilishi. Sasa shetani naye kaiga, analeta mavumbuzi yake ambayo kwa macho ya kibinadamu utaona kwamba oh, this is a very nice design. Kumbe mwisho wa siku inakutafuta wewe mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wanainuliwa hao ma architects ambao wanaenda kukupa michoro au ramani mbalimbali za kujenga nyumba, lakini hizo ramani ni sanamu. Sio kama tunaelewana, ni sanamu. Inaweza ikawa ujumbe wewe haukuhusu au unaweza usinielewe kwa sasa hivi. Wapo ambao wamekusudiwa katika huu ujumbe, kwa sababu kuna nchi ambazo tayari haya majengo yapo. Yaani jengo unakuta ni kichwa cha mtu, jengo unakuta sio kajengwa mdudu, lakini ni jengo. Unaweza ikawa ni kampuni. Sasa hiyo kampuni kama ni sanamu, ina maisha humo ndani hata wanaofanya kazi asilimia kubwa ni mapepo. Yaani utakuta bosi ni pepo au wafanyakazi ni mapepo. Kwa hiyo wewe kama unaenda pale, yani unakuta unatafutwa wewe tu. Umezunguka kote, unashangaa unafika pale unapata kazi kiulaini, kumbe walikuwa wanakusubiria wewe. Ukishafika pale inakuwa ni halali yao. Yaani wewe hutaki, una maarifa, lakini kwa kuwa huongozwi na Roho Mtakatifu, humuulizi Roho Mtakatifu, mwisho wa siku unakuta unaungamanishwa na hizi sanamu. Kwa hiyo Mungu anasema muache, anakuacha. Kwa hiyo wapo ambao wameungamanishwa na hizi sanamu, yani ndio hizi nyumba. Umekaa katika nyumba ambayo ni sanamu. Nataka kwenda mahali kupanga nyumba, sijui kujenga, omba Roho Mtakatifu akuongoze, la sivyo utadondokea katika hizi sanamu. Utajiona hata sometimes unaishiwa nguvu ya kuomba. Kwa sababu gani? Yaani pale Mungu amekuacha. Sehemu uliokaa hutapiga hatua. Nyumba yenyewe tulishtaka la kutosha kwamba wanaenda wanashtaki, hii si nyumba yetu, kwa ajili gani huyo amekuja amekaa hapa? Ukuta ulimwengu wa roho utajiona na watu huwaelewi elewi, unasema kwani kuna shida gani? Kumbe nyumba uliokaa ni sanamu, ambayo sasa sanamu ni nyumba ya mapepo. Mungu akusaidie upate kuomba maombi haya ya kujitenga na vitu vyote vilivyotolewa sadaka na sanamu. Lakini kikubwa zaidi, unapotaka kwenda kukaa sehemu, kuhamia sehemu, omba sana Mungu.